Niliagizwa na Malkia wa Bahari kuja kutafuta uzao wa binadamu.
Lakini na hivi kwa nini unanifanyia hivi? Unaona unachofanya ni sahihi kweli?
Basi nilikuwa naomba unisaidie hata nilale hapa kwenye hii korido, alafu asubuhi naondoka. Nisaidie kama kijana mwenzio.
Hivi una akili timamu kweli? Alikwambia hapa koridoni ndo sehemu ya kulala wakimbizi kama nyinyi ni nani? Alafu nyinyi ndio mnakuwaga wezi nyinyi kwenye nyumba za watu usiku usiku mnajifanya mnaomba msaada. Wezi sana mmejaa.
Zawadi gani?
Zawadi ya kawaida tu, lakini nitakupa utakaposhinda jaribio langu.
Jaribio za asubuhi.
Yaani bora umejileta. Kikaragosi kutokea Sumbawanga. Yaani haiwezekani. Wapangaji wote wanaofika kwenye ile nyumba, kila mtu analalamika nyumba ina mauzauza. Mpangaji wa kwanza kalalamika mauzauza ndani ya kile chumba, wa pili naye ikawa hivyo hivyo. Nadhani wewe ni mchawi na umeweka uchawi kwenye kile chumba. Haya ndo mambo nilikuwa nayataka. Sasa hapa tunaweza tukaongea lugha inayoeleweka. Niambie, umekuja na sera gani leo mpya?
Hiyo ni hela ya miezi 8 pamoja na ile miwili uliyokuwa ukinidai. Lakini pia niseme tu nisamehe sana kwa kuchelewesha hela yako.
Wewe ondoa shaka kwa hilo, kwa kuwa umeleta kodi, mimi nimekusamehe. Wazungu wanasema be free from now.
Basi sawa, acha mimi nikuache.
Ah, mbona unakimbia? Karibu ndani tupate hata kikombe cha chai bwana, utie baraka. Umeleta kodi bwana wewe.
Asante, mimi nimeshiba.
Ah, haina shida.
Basi
Kazi njema.
asante.
Usicheleweshe tena kodi. Mambo ya hela. Nikiona hela mimi, kijana kanikosha sana. Wale wengine mtaendelea.
Blaza, blaza, samani blaza,
Bila samahani.
naomba nisaidie maji blaza. Asante sana kwa msaada wako kaka.
Usijali, lakini unaonekana ni mtu mwenye njaa sana.
Ni kweli, yani toka jana sijala kitu chochote, na nilikuwa naomba kama una kiasi chochote cha pesa unisaidie nipate chochote kitu tafadhali. Niko chini ya miguu yako kaka.
Pole sana ndugu yangu. Mimi nitakusaidia, lakini ningependa kwanza kufahamu kitu kimoja. Kwani wewe unaishi wapi?
Ni stori ndefu sana ndugu yangu, Na nikisema nikusimulie na kwa hii hali nilionayo, kwa kweli sitaimaliza. Naomba nisaidie kwanza kaka.
Okay. Basi twende kwanza kupata chakula, zeni mambo mengine tutaongea baadaye.
Nashukuru sana kaka.
Ah, usijali kaka, karibu.
Nashukuru sana kaka.
Rosie, kwani unajua mi roho yangu inakataa kabisa kufanya hicho kitendo na Kelvin, na sijui hata ni kwa nini, hasa nikiwa naye karibu, ninajikuta kabisa nakosa confidence.
Lakini na ujue unakosea sana. Ukizingatia Kevin kwa sasa ni mpenzi wako. Yaani unamkosea sana sana.
Ah, Rosie, yeah, najua kuwa namkosea, lakini ndo hata sijui ni kwa nini hicho kitu kinatokea nikiwa naye.
Au bado upo na unampenda Max, si ndio?
Ah, hapana, yaani sio kama nampenda Max, mimi moyo wangu haupo huko kabisa.
Sasa sikiza nikwambie. Na unajua Kevin ni mtu sahihi sana kwako. Na isitoshe anakupenda, anakujali, yaani yupo tayari kwa lolote lile kukufanyia. Na ukizingatia mbona anakufanyia vitu vikubwa sana? Kwa nini akili yako isikae ikamwaza yeye tu, afu mwili wako ukajiachia? Utaona tu unakipenda hiko kitendo. Alafu nikwambie kitu kingine, bahati hairudiki mara mbili hata siku moja. Take care.
Lakini Rosie, hata mimi natamani kufanya hivyo, lakini sijui ni kwa nini inakuwa hivyo, ila nitahakikisha ninampa furaha.
Yaani katika vitu ambavyo umeongea ni kwa ambacho nimekipenda. Kwa hiyo ukae ufikirie, utafakari. Ngoja kwanza niende gengeni kanunue viungo, sawa? Nikupikie sotojo la kwenda.
Kaka, nashukuru sana kwa chakula. I say, najisikia vizuri sasa.
Usijali kaka. Lakini hivi hilo swala uliniambia kwamba hauna ndugu yoyote hapa Dar, ni kweli?
Ndiyo kaka, nilikuja Dar es Salaam kujitafuta kimaisha na yakanisibu yote niliyokuelezea. Sasa sijui hata naanzia wapi.
Unajua hata mimi sio mzaliwa wa Dar es Salaam. Nilikuja Dar kwa lengo kama lako tu la kujitafuta. Na sio kama nimejipata kivile, hapana, maisha yangu ya kawaida tu. Ila hichi kidogo nilicho nacho nipo tayari kukusaidia.
Ubarikiwe sana kaka. Wewe ni binadamu wa tofauti sana. Binafsi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunikutanisha na wewe.
Mimi naamini kila kinachotokea kinatokea kwa sababu. Kwa hata hili swala la mimi kukutana na wewe ni lazima kuna sababu ndani yake. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu pia kwa sababu amenikutanisha na mtu kama wewe.
Yaani unajua siamini. Yaani naona kama naota vile.
Hamna, hii sio ndoto. Lakini mimi naona tusiongee sana. Twende kwanza nyumbani, mambo mengine tutaongea tukifika nyumbani. Sijali.
Ah, bosi wangu, hilo jambo limefika mahali mwafaka. Yaani limefika salmini. Yaani ondoa shaka kabisa. Kila kitu kitakuwa sawa.
Yaani ukifanya hivyo utakuwa umenisaidia sana kwa sababu unajua mimi nakosa furaha sana. Yaani naona kama vile na haniamini na ukiangalia kiukweli mimi nampenda sana.
Sasa sikiza nikwambie bosi wangu. Kuna kitu mimi nataka nikushauri.
Kitu gani?
Bosi wangu, bwana yule naye yule anapenda mambo ya mtoko. Unajua mtoko wewe? Mambo ya surprise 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 hivi, alafu vitu vingine anapenda yani vizawadi zawadi, umtoe outing, alafu ana jambo lake. Mimi nataka kama umsurprise hivi. Yaani utafutie kitu chenyewe. Yaani mimi naamini yule atakupenda tu na atakubali. Wewe unafeli wapi? Eh? Afu ukiwa na mimi hapa unafeliji sasa.
Yaani hapo ndo napokupendeaga. Mawazo yako tu, yaani laiti kama mawazo yako angechukulia angepelekwa bungeni, basi hii nchi Tanzania ingekuwa mbali sana.
Sasa bosi wangu, si unajua tena.
Nishakuelewa sasa. Shika kwanza hii.
Tajiri.
Utakunywa soda yako mwingine kila vizuri.
Afu tajiri siku hizi una kitambi nakiona.
Tushaanza sasa, tutaonana baadaye, sawa?
Una kitambi. Tajiri huyo. Yaani hapo. Tajiri wangu hapa kanifanyia mambo ya dagaa tena kuishi nawe. Yaani hapa nikanunue mipango ya nyama, msosojo tu nipike na kipilau, niwaumize watu roho. Lakini hapa ngoja nitajua hapa nyama.
Kaka, mimi ndio naishi hapa, mazingira kama unavyoona. Kwa hiyo jisikie uko nyumbani. Karibu sana. Karibu ndani. Mbona unashangaa sana? Vipi? Mazingira hujayapenda?
Hapana, sijamaanisha hivyo kaka. Ila nashangaa kuona unaishi hapa.
Shoga yangu, upo hoi. Pole kwa mwosho wa vyombo.
Asante mwai. Vipi? Ushanunua dagaa zako?
Dagaa? Mbona nishasahau mambo ya dagaa shoga yangu. Yaani nimekutana na bwana shemeji. Bwana shemeji kasema kwanza mimi sitaki malkia wangu wa nguvu ale dagaa. Kisa cha kunuka shombo. Nikamwambia, "He, unataka tule nini bosi wetu?" Si unajua tena shemeji ambaye mwenye shemeji, nikisema shemeji, mtu mwenye six pack zake, mtu ambaye hana kitambi, mtu atembee hivi kama lina mimba. Ai, wa nini? Shemeji, shemeji, shemeji kweli. Sio nikusifieje kuhusu shemeji. Basi shemeji bwana, leo tunakula msosi wa nyama. Kwa hiyo malkia wake wa nguvu leo unakula misosojo.
Kwanza mpaka umenistusha kwa ile hali ambayo nilikuwa nimemwacha nayo asubuhi kule nyumbani. Sikuzani kabisa kama anaweza hata kufanya hicho kitu.
Kevi anaga mambo hayo ya kununanuna. Kevi mzungu, sema tu kapewa rangi yake nyeusi. Rangi ambayo ya kung'aa. Yaani weusi wake kama jongoo. Sio shida zake hizo. Kununa, anune akunje azeke haraka. Kisa cha kuzeeka haraka, atazeka yule Max. Sura nakwambia ilivyompauka, sio anakosaga mafuta yule kaka.
Lozi? Tafadhali, usivuke mipaka. Sasa Max na hizo nyama vinahusiana vipi?
Bwana yani wewe ukitajua Max tu mshipa unakusimama. Bwana ndio ngoja nikakuhudumia.
Kaka, mi kama nilivyokuambia kule mwanzo kuwa maisha yangu mimi ni ya kawaida sana, na haya ndio mazingira yake. Kwa hiyo acha kushangaa sana bwana, hebu tuingie ndani.
Ah, kaka, hiki chumba ndo kile nilichokusimulia kuwa mwenye nyumba alinidhulumu, na isitoshe sikukusimulia kiundani. Hiki chumba kina maajabu mengi sana. Kuna kitabu kipo ndani, sio cha kawaida kabisa,
Unaweka chumba ndio hichi kweli? Haujapotea?
na uhakika 100% ndio hiki chumba. Tena nililala ndani vizuri tu, nikajikuta nipo hapa nje. Kwa hiyo sina ujasiri wa kukaa hapa tena.
Kwani Mushkil alimfanyia nini huyo mpaka anamuogopa kiasi hichi?